Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Nabii Utukufu kwa Bwana, mwana wa kiroho, mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel kutoka New Life Prayer Center and Church nchini Kenya. Mimi ni mratibu wa mikutano hii mikubwa ambayo inafanyika hapa nchini kwetu Tanzania. Tulikuwa Morogoro mwaka jana, tulikuwa Dar es Salaam mwaka huu pale viwanja vya Kinondoni Biafra pale, lakini pia tulikuwa pale Arusha kwenye viwanja vya Magereza Kisongo. Tumeona yale mambo makubwa sana ambayo Mungu aliyatenda. Mojawapo ya malengo makubwa sana ya mikutano hii, moja kabisa ni kuombea taifa letu la Tanzania, kuombea amani, kwa sababu amani tuliyo nayo ni tunu kubwa sana, na haswa kuombea wakati tunakoelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2025, pamoja kwamba pia mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa nini? Kwa sababu taifa hili linamhitaji Mungu sana, na wanasema kwamba silaha yoyote ile inatengenezwa wakati wa amani. Kwa hiyo maombi yanayoweza kutusaidia sana kwenye taifa letu sio yale ambayo tunaanza kuyaomba wakati tukiwa kwenye shida au tukiwa kwenye uhitaji kama taifa. Ni maombi ambayo tunaweza tukayaomba wakati tukiwa kwenye amani, wakati tukiwa kwenye utulivu kama ilivyo sasa. Kwa hiyo mikutano yetu hii ambayo inaongozwa na babangu wa kiroho mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, lakini pia rais wa mitume na manabii Tanzania wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania akiwa ni mojawapo wa sehemu muhimu sana kwenye maandalizi na kwenye maombi ya mkutano huu, pamoja na viongozi wa madhehebu zaidi ya 225 ambao wanaungana pamoja nasi kwa maombi ya kuliombea taifa letu la Tanzania. Moja ya dhumuni lake kubwa sana ni hilo, lakini pia mikutano hii imeambatana na mambo mengi makubwa, imeambatana na uponyaji wa kubadilisha maisha ya watu, na kama ambavyo tumekuwa tukisema sana kwamba huduma yetu tunaposema inaambatana na uponyaji, inamaanisha kwamba pia hata madaktari ambao wameajiriwa na huduma wakikonekti pamoja na madaktari wa serikali kutoka mkoa husika wanakuwepo kuhakikisha kwamba wale watu ambao ni wagonjwa na wakati mwingine wako kwenye hali mahututi wanaweza wakaendelea kupata huduma za kimatibabu wakati wanasubiri maombi. Na mtu anapokuwa ameombewa amepona, lazima aonyeshe kwamba karatasi hizi za hospitali ilikuwa ni wakati akiwa mgonjwa, na karatasi hizi sasa zimethibitisha kwamba amepona. Haiwezekani kwamba tumwombee mgonjwa wa kansa apone kansa alafu ashuhudie tu kupona kansa bila kuwa na evidence kutoka hospitalini kwamba huyu mtu alikuwa kweli anaugua kansa na kwamba pia huyu mtu kweli sasa amepona kansa. Haiwezekani vitu kama hivyo. Kwa nini? Kwa sababu tunazingatia kufuatilia, kwa sababu kwa sasa kumekuwa na mawimbi ya mambo mengi sana ya watu kusema kwamba kuna maombi, kuna uponyaji, lakini wakati mwingine ukifuatilia yanakuwa yana ukakasi. Ni vitu ambavyo ni uponyaji usioshirikisha wataalamu pia wa afya kuthibitisha kwamba kweli uponyaji umetokea. Sasa tunafahamu kwamba mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel wamekuwa wakipona watu mambo mengi makubwa sana, ambayo wakati mwingine hata madaktari walisema kwamba hili kwa namna ya kimatibabu haliwezekani, lakini Mungu anawaponya, Mungu anawafungua. Kwa sababu gani? Madaktari wanatibu, lakini Mungu ndiye anayeponya. Kwa hiyo mikutano yetu inaenda kwa namna hiyo, inaenda kwa jinsi hiyo. Mpaka sasa maandalizi ya mkutano huu hasa wa hapa Mwanza ambao natarajia kuanza wiki hii siku ya Jumatano tarehe 24 mpaka tarehe 28. Maandalizi yake yako mazuri sana, yako mazuri kwa maana ya kwamba upande wa kimatangazo, upande wa TV tumetangaza na almost zaidi ya TV tano. Tumetangaza na ITV, tumetangaza na TBC, tumetangaza na Star TV, tumetangaza na Upendo TV, tumetangaza na Clouds TV pamoja na media zao, tumetangaza na TV zingine nyingi ndani ya nchi, nje ya nchi, lakini pia tumetangaza na redio zaidi ya 36 mpaka sasa. Si rahisi kutaja zote mpaka kuzimaliza, lakini pia mkutano huu tumetangaza kupitia mitandao ya kijamii, vyombo vinavyojitegemea.
Kwa majina yangu naitwa Gracious Tukufu. Tunaanza mkutano Jumatano saa 2 kamili asubuhi na tutamaliza Jumapili, lakini itakuwa na mafanikio makubwa kwa sababu aliyeko mbele yetu ni Mungu anayeweza kufanya mambo makubwa zaidi.
Kwa majina naitwa Faraja Dennis, ni mwana katika madhabahu hii ya New Life Prayer Center and Church. Namshukuru Mungu kwanza kwa neema hii kubwa kwa kanda ya Ziwa, maana ni ushindi, naweza sema ni ushindi, maana mimi kama mwana ama kama mshirika wa madhabahu hii kuna mambo mengi na makubwa ambayo nimeyaona. Kwa hivyo nina matarajio makubwa sana. Nilipokea mwanzo kupitia tu kutazama kwenye TV, Nikaamini, nikaweka imani yangu na nikaona mkono wa Mungu.
Naitwa Lazaro Sabas Roman, meneja wa uwanja wa CCM Kirumba. Awali napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupokea ugeni huu mkubwa wa kanisa la New Life Prayer Center and Church katika uwanja wetu wa CCM Kirumba kuubeba mkutano huu wa kimataifa kwa kuwa unahusisha mataifa zaidi ya 10 kuja katika uwanja wetu huu. Upande wetu wa uwanja tumejipanga vizuri, hali ya uwanja iko vizuri, miundombinu yote wezeshi ya vyoo, mazingira ya watu kukaa kwenye majukwaa yote yako vizuri, na kapasiti ya uwanja wetu ina uwezo kubeba watu kuanzia 35,000. Kwa ni uwanja mkubwa ambapo watu wote watakaokuja katika mkutano huu watapata sehemu nzuri kabisa ya kukaa na kusikiliza mahubiri yote.